Hali ambayo kabisa nina kiu ya kumwabudu Mungu, nina kiu ya kumshukuru Mungu. Yaani unaingia kwenye maombi, mtu kuna baadhi ya watu unakuta unaingia nao kwenye maombi, wao mwambia tu dakika mbili tu, Bwana Yesu nakushukuru, amina. Akisema amina, anasema amina, sasa hivi amina. Mbona tunaanza sasa yani kinachokufanya uwe vile sio wewe, it is kofia hii. Tuko sawa? Maanake love
Upendo na kumwadhimisha.
and adoration. Sawa. Lakini kwenye swala sasa la huku ufalme ni nini? Rulership and reigning, kutawala na kumiliki, ambapo huku unapewa kwa mfumo, hapa ndo unapewa sasa nguvu pamoja na mamlaka. Kwa hiyo kwenye upande wa ufalme ndio kuna mamlaka na nguvu, maana huwezi kutawala na kumiliki kama hauna nguvu, hauna mamlaka. Lakini kwenye swala la ukuhani hakuna mambo ya mamlaka huku. Kwa usawa, mtu anaposema sisi wote ni sawa mbele za Mungu, sio kwenye swala la kazi, ni swala la kumwadhimisha na kumpenda, ndio tumepewa haki sawa. Manake mimi na wewe tumepewa haki sawa, lakini bado tunatofautiana kwenye eneo gani? La ufalme. Hello? Nirudie tena. Unapoambiwa ukuhani, ukuhani, hapa ndipo panapohusu nini? Pendo na nini?
Na kuadhimisha.
Na kumwadhimisha. Manake kila mmoja amepewa haki sawa ya kumfata Mungu kwa pendo lake. Maana anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu mpaka akamtoa mwana wake wa pekee ili yote amwaminie asipotee. Yeyote, manake we are given equal right and chance.
Tumepewa haki sawa na nafasi.
Hamna ambaye ni zaidi ya mwingine kwenye hili eneo. Kiu yako ndio itakao kufanya uwe tofauti. Utofauti wako utakuwa mkubwa kwa sababu ukimwadhimisha, ukampenda, ukajiachia kwake, ndivyo atakavyokuamini na mamlaka na nguvu yake ya kutawala na kumiliki. Si kama tunaelewana vizuri? Okay. Paka hapa tuko sawa kwanza? Tuko sawa paka hapa? Kumbuka somo linasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule wa nje. Lakini kabla ya huko amesema nyinyi watoto wadogo. Ndio maana sasa nimeanzia hapa. Kwa nini mtoto? Kwa sababu tupo katika hatua za kujijenga kufikia uwana. Kupitia kofia ipi? Ya ukuhani. Narudia. Unapookoka unamfuata Mungu kupitia pendo lako. Tuko sawa? Lakini kwa kadiri unavyozidi kumtumikia Mungu kupitia pendo lako na kumwadhimisha, tuko sawa? Linakupa wewe hatua za kukua, ukianzia kama mtoto kufikia eneo gani? La mwana. Lakini kupitia mfumo upi? Wa ukuhani. Umeelewa mpaka hapa? Kwa mfumo wa ukuhani ndio unaokupeleka kwenye nini? Kwa kuanza mtoto ili ufikie wapi? Uwana. Sasa wengi hatujafikia uwana, ndio maana hatujapewa nguvu na mamlaka ya kutawala na kumiliki. Kivipi? Unakuja kanisani kwa kujisikia, unamwabudu Mungu kwa kujisikia, unamsifu Mungu kwa kujisikia, unatoa kwa kujisikia, kila kitu ni kwa kujisikia. Hivyo unabaki wapi? Kwenye eneo gani? Hata kama aliye ndani yako ni mkuu kuliko wa nje. It makes sense? Unanielewa? Kwa nini Wakristo wengi hawajafanikiwa? Kwa sababu bado wapo katika hatua ipi? Kwa nini? Kwa Kwa sababu mambo mengi tunayafanya sio kwa pendo, sio kwa kumwadhimisha Mungu, tunafanya kwa kujisikia moja, tunafanya kwa matakwa yetu. Mfano, ni sina kazi, nitamtumikia Mungu hicho kipindi ambacho sina kazi. Nikipata kazi naanza kuwa na nini? Na excuses. Nakuwa sasa na mtumishi, kazi zimebana, mtumishi nimechoka sana, sasa hivi naomba nipumzike wiki hii. Yaani visingizio vinakuwa vingi. Mungu hawezi kukuamini. Ukienda kwa upande wa pili, hawanaga visingizio. Kwa sababu ndio mfumo ambao upo hata upande ule wa kule unafanana. Tofauti kwamba kule is a counterfeit, ile kule ni fake. Lakini sio kwamba hawapati, kwa sababu ni mfumo. Why? Kwa sababu it's a principle, ni kanuni ya kiungu. Ukitumika unaaminiwa na mamlaka na nguvu ya kutawala na kumiliki. Nimeeleweka vizuri? Ukiangalia hata Isaya, I think it's 6:9, inasema, let's go up 6:9.
Isaya 6 mstari wa 9, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Go 9:6. Go the other way round.
Isaya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Yes. Anza upya, anza upya. Nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana.
Isaya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Mtoto amezaliwa.
Amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme.
Now, kwa Kiingereza anaanza anasema
For into us a child is born, into us a son is given.
a child, a son Kwa Kiswahili hiyo haipo. Kwa Kiswahili imeenda moja kwa moja tu. Sema unanielewa? Lakini kwa ukiona kwenye lugha yenyewe ilivyoandikwa Kiyunani, manake cha kwanza anaanza mtoto, alafu baadaye ndipo mwana, ambapo mwana sasa ndo anapewa haya majukumu ya nini sasa?
Ya ufalme.
Anaanza na nini sasa? Twende soma.
Uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Uweza wa nini sasa?
Wa kifalme.
Kwa sababu tayari amekuwa kama mwana. Hautaaminiwa kumiliki na kutawala kabla haujawa mwana. Manake cha kwanza anasema twende,
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Kwa cha kwanza lazima kwanza upewe uweza. Ukishafika kwenye hii level ya uwana, unaaminiwa, unapewa uweza, kwa sababu sio kwa nguvu yako, kwa sababu kuna mengi watakao kutukana, watakao kudhihaki, watakao kuona hufai, watakao fanya kile, wasema wewe siku hizi ni mchoyo, siku hizi wewe hutujali. Kwa lazima upewe uweza wa kuhimili unaowatawala na unaowamiliki. Kuna muda unakuta watu wa TRA wanakusumbua, watu wa ardhi wanakusumbua. Manake ukiambiwa unapewa uwezo, manake the seven spirits of God rest upon you. Zile roho saba zinatulia pamoja nawe, manake uweza mabegani mwake.
Sio uwezo, ni uweza. It's different.
Ni tofauti.
Kuhusika na nini? Na kumiliki na kutawala. Ndio maana unapewa mamlaka na nguvu. Kwa sababu mamlaka inawezekana wewe hujafikia hiyo level, lakini unapewa mamlaka. Ukisema kitu kinakuwa, japokuwa bado wewe mwenyewe bado unajifunza kwenye swala la uwana. Ndio maana unapewa hivi vyote viwili, mamlaka na nguvu. Wakati bado unakuwa, unapewa nafasi ya kutumia mamlaka wakati nguvu yako inakuwa. Mfano, ni mtoto mdogo, umeshafika cheo cha uwana, lakini bado hujaanza kuwa na ile hekima ya kuweza kuongea na watu wakuu na nini. Mungu anakupa mamlaka kabla ya nguvu yako inavyokuwa. Nguvu kivipi? Labda mfano kifedha, kihekima na nini. Lakini unapewa mamlaka kwamba unapoongea kitu kila mmoja anasema huyu kijana yuko vizuri bwana. Lakini bado hujasoma, wanasema tutamsomesha, hamna shida. Nini kinachotumika hapo? Ni mamlaka. Inatumika ili ikuwezeshe wewe kukua katika nguvu ambayo iko ndani. Maana nguvu it is progressive, ina mwendelezo, inakuwa.
Nguvu ina mwendelezo,
Kwa hiyo wakati unakuwa, maana kumbuka target ni kufikia cheo cha kimo cha Kristo. Umeshaingia kwenye level ya uwana, hujafikia cheo cha kimo cha Kristo, lakini umeshaingia kwenye grade ya nini? Ya uwana. Unaanza sasa kuaminiwa. Una kiwanja kimoja, viwanja viwili, viwanja vitatu. Lakini Mungu yeye anataka uwe mtu mkuu zaidi ya hivyo. Uwe na viwanja na nje ya nchi. Lakini bado unakuwa. Kwa hiyo anatumia envelope, anakuweka,
anakukuza,
anakuficha kwenye mbawa zake, au anakuweka kwenye mfumo wake wa nini? Wa mamlaka, huku ukiwa unakuwa kwenye nguvu. Sio kuna mtu ananielewa? Ambayo hii nguvu lazima sana itafutwe kwenye nini? Kwenye maombi. Uweze kujua kwamba umefika hatua husika ya nguvu, uombi. Ukiona mara nyingi unatumia nguvu nyingi sana mpaka uombe ndio vitu vitokee, bado unatumia nini? Mamlaka. Nguvu yako bado haijafikia hiyo level. Umepewa mamlaka kupitia nini? Neema. Mnanielewa au ninawachanganya? Yaani maana yake nikishakuwa nimefika level ya uwana, nikipewa uwana, nimetoka mfano kuwa kama mtoto, umefika level ya uwana. Kumbuka kule tumesema aliye ndani yangu ni mkubwa. Lengo ni kufikia uwana. Sasa kwenye uwana hapa, kwenye swala sasa la kumiliki duniani hapa, kuna vitu viwili. Kuna mamlaka na kuna nguvu. Nguvu hii ndiyo ya kwako. Mamlaka unapewa ikuwezeshe kufikia, yani ikuwezeshe wakati umefika kwenye kicheo, inakulinda kwenye harakati za ukuaji wako kufikia cheo na kimo cha nani? Kwa mfano, niko hapa, Mungu ameshaniamini nimefika cheo cha uwana kupitia ukuhani wangu kwake, kupitia ninavyomwabudu, ninavyompenda, ninavyojitoa kwenye kazi yake, sio? Amesema umefika level ya uwana, sasa naanza kukubariki, si ndio? Nina maduka na mashamba na mifugo. Lakini mifugo yangu kuna muda Inakufa kufa. Kuna muda wafanyakazi kwenye biashara zangu wananikimbia, wananiibia. Tuko sawa? Maana sasa kupitia maombi yangu, kupitia bado ule ukuhani, ninapozidi kuomba Bwana Yesu, hii kazi ni ya kwako, wewe ndio umenipa, manake natumia mamlaka yake kuniwezesha wafanyakazi kuto kunikimbia. Kwa lazima niombe wafanyakazi wasinikimbie, na wakabisha mbele za Bwana, wafanyakazi hao Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakabisha hii mifugo yangu haifi. Kupitia maombi natumia nini? Napewa mamlaka kwamba nikisema inakuwa. Lakini nikifika level ya mamlaka kwenye nguvu yangu, maana yake nikifika hatua ya hiyo nguvu, maana yake chochote ambacho kiko pamoja na mimi hakiruhusiwi kufa. Sio mpaka niombe. Uwepo wangu, kwa sababu nimekuwa kwenye hiyo level, nimepata hiyo nguvu, popote napokuwa ufu hauruhusiwi. Sio mpaka niombe, ni level niliyofika ambayo ninaruhusiwa to protrude the power. Naruhusiwa kutiririsha ile nguvu. Ndio nasema out of their bellies shall flow rivers. Wanasema kwenye hali yao watatiririsha nini? Mito ya uzima. Yaani maana yake nikifika hapa mfano, si ndio? Labda ilibidi labda unakuta kuna wagonjwa nyumbani, si ndio? Labda unakuta nyumbani nimeokoka, nimefika level ya uwana, lakini bado natumia mamlaka. Inakuwaje? Ugonjwa lazima uingie, lakini nikikemea unaondoka. Nikifika level ya kuwa na hiyo nguvu, ugonjwa hauruhusiwi. Ndio unakuta ukiondoka magonjwa yanaingia. Ukiwepo nyumbani, mtoto wako hajai kuumwa, ukiwepo nyumbani. Ukisafiri asikia mama anaumwa. Sio kuna mtu ananielewa? Maanake ile nguvu ambayo umefika hiyo level, ukiwepo magonjwa hayaruhusiwi kuwepo. Sio kwa sababu unaomba, ni kwa sababu nguvu, level uliofika, nguvu inatiririka. Sio mpaka uombe. Yaani my presence
Uwepo wangu
affects everything that surrounds me.
Inaathiri kila kitu kilichopo.
Sio mpaka niombe, sio kama mnaelewa ninachomaanisha. Ndio maana unakuta mitume kuna muda ilifika walihama kuwekea watu mikono na kuwaombea. Ikafika hatua wakipita, kwa sababu hata kivuli kilibeba nguvu yao, hawakuhitaji kumwombea mtu. Watu ilibidi tu waweke tu watu kwenye sehemu ya kivuli chao. Wanaangalia hiki kivuli kiko wapi? Wakaweka tu mtu. Jamaa anapita, hana mpango wa kumponya mtu, lakini uwepo alioubeba hauruhusu chochote ambacho kinafanana hakifanani na yeye kiwe hivyo. Ndio maana anakuambia anakupa mamlaka na nguvu. Utaniuliza kivipi, si ndio? Mfano ukiangalia the 9 gifts of the Holy Spirit, zile karama tisa si ndio?
Karama tisa za Roho Mtakatifu,
Kuna nini na nini pale? Zile karama, twende. Hamsijui karama za Roho Mtakatifu. Okay, the gifts of the Holy Spirit, the gifts of the Holy Spirit. Kuna uponyaji, kuna imani, kuna unabii, kuna interpretation of tongues, discernment of spirits, yani kupambanua roho, si ndio? Kuna swala la unabii, si ndio? Kuna imani, kupambanua, interpretation of tongues.
Kunena kwa lugha.
Interpretation of tongues.
Kutafsiri lugha,
Yes. Alafu kuna tongues.
kunena kwa lugha.
Sawa eh? Alafu kuna neno la hekima. Alafu kuna neno la ufahamu, word of knowledge, word of, si sawa eh? Haya yote simuona huku ni kama zawadi unapewa eh? Lakini kiuhalisia sio zawadi. Zile pale ni maalum kwa ajili, ni level 9 za ukuaji wa roho yako. 9 levels of growth of your spirit.
Hatua 9 za ukuaji wa Kiroho Mtakatifu
Wa roho yako, sio Roho Mtakatifu.
wa roho yangu.
Maana yake lazima ifike hatua, sio paka niingie nikaombe niweze kutoa unabii. Sio paka niingie chumba cha maombi nifunge niombe niweze kupata niweze kupambanua roho. Maana yake natakiwa nikue kwenye level ambayo sio paka niombe labda nifunge na kuomba niweze kuponya watu. Maana yake popote nitakapokuwa, maana yake roho yangu imekuwa kwenye level ambayo popote nitakapokuwa uzima unatoka nje yangu. Sio paka niombe. Kwa nini? Kwa sababu maisha yangu ni maombi. Kwa hiyo ninakuwa nimefika hatua ambayo yule aliye ndani yangu amekuwa steered. The person in me is steered to the point I don't need recharging because I'm full charge.
Mtu aliyepo ndani yangu anakuwa amechemka sana, inafikia hatua mimi siwezi kuzuia kilichopo.
Okay, yani inakuwa hivi, inafika hatua kwamba nina moto muda wote, ninakuwa nipo kwenye moto, sihitaji nichochee ule moto kwa sababu muda wote nipo kwenye moto. Mpaka hapo kwanza tumeelewana kwanza. Sasa narudi kwenye swala la nini? La watoto. Haleluya. Nataka nitoe sababu kwa nini hii mambo tunaambiwa aliye ndani yako ni mkubwa alafu vitu bado haviendi. Mimi inaniuma, sijui kama wewe kama inakusumbuaga. Yaani unakuta ukitishiwa tu, yani unaingia kwenye mfumo wa kutishiwa. Mfano, ili uweze kuniamini. Oh. Uko pale kazini, alafu yule mwenye duka akaja akasema naongeza kodi, hautaki, ondoka. Na wewe umeshajipanga kodi yako ni hii na ulishaiandaa kabisa. Unaanza kuwa na nini? Hofu inaingia. Hasa mchungaji hapa inakuwaje? Hasa maisha yangu inakuwaje, si ndio? Lakini ukielewa nani ule mbeba ndani, unamwangalia tu hivi. Una mawili. Upate hela kabla ya kumlipa au umgeuze akili. Wengine wote wataambiwa nyinyi nawafukuza, alafu kwako akija samani sana, sijui nini kile itakuwa ni stress, wewe lipa hiyo hiyo tu pale. Kwani haijatokea hii watu? Yaani unakuta wengine wanapewa bei nyingine, alafu wewe unapewa bei yako. Alafu naomba usimwambie mtu, sawa eh? Hii ni mimi na wewe. Haijai kukukuta. Kinachokuaga pale sio wewe tena. Ni nini? Ni nguvu uliyoibeba. Manake yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule wa nje. Yoyote aliye nje, awe ni mtu awe ni roho. Manake you display the power that is vested in you.
Unaachilia nguvu iliyopo ndani yako.
Unadhihirisha ile nguvu iliyo ndani yako kwa chochote na kwa yeyote aliye ambaye yuko nje. Yaani sihitaji kuingia kwenye maombi ripa baba, nambadilisha roho, nambadilisha hii akili ya huyu Huyu mwenye nyumba hapa, ala, unamwangalia tu hivi. Naambia umesemaje? Hebu nipe kidogo muda, hebu nipe muda kidogo. Subiri, subiri, nipe muda kidogo. Lakini pale kaja na jazba, hey, basi, hey. Yapo ni level za chini hizo ndo unapigiwa mdomo. Ukifika level za juu atakoromea wengine wote. Akifika kwako sasa kukupa mipango yake. Sasa unajua hapa nilikuwa nataka nifanye kitu fulani hapa. Kwa nilikuwa nataka hela fulani, sasa wengine nimeshawapandishia. Sasa wewe sijui itakuwaje? Wewe unaonaje? Tusubiri kwanza, si ndio? Yaani anaongea alafu anajibu yeye mwenyewe. Wangapi bai kwa kuta kitu? Yaani haupelekeshwi na mtu. Yaani kuna level inafika haupelekeshwi na mtu. Yaani sio paka yaani unajua sasa hivi tupo hivi sasa wote hapa wengi wetu tupo kwenye hatua hii. Tunakoromewa, akiondoka ndo tunaingia kwenye chumba cha maombi. Raka kaka. Yake kaka, baadaye unakuja na ushuhuda, mtumishi nilifuatwa. Lakini baadaye akabadilisha mawazo. Maana ni mpaka uingie kwenye nini? Kwa sababu uko wapi? Level gani? Haleluya. Nani anatamani mambo ya akitaka kitu kiwe lazima kiwe. Sasa ni lazima tuhame kwenye level ya nini? Kwa sababu mtoto yote lazima aombe. Narudia tena. Level ya watoto lazima waombe ndio vitu vitokee. Ukifika hatua ya wana unahitaji kumuomba kwa sababu amekuamini. Kwa hiyo unafanya anakuja kuhakiki. Tofauti. Sasa jiulize wewe mwenyewe, maisha yako, biashara yako, kazi, ule nini, ni ili ni mpaka uombe sana au unatamka mambo yanakuwa? Mtumishi, muulize mwenzako, wewe maisha yako mpaka yawe ni mpaka uombe sana au unatamkaga tu na mambo yanakuwa? Waimbaji, yani kupata sare za mwezi wa 10 mpaka ufunge na kuomba, Bwana Yesu inua watu. Yaani inafika hatua kama hauna sare, kwa sababu unamtumikia Mungu kupita maelezo bila stress. Kuna mtu yuko huku anakuangalia tu pale jinsi tunavyocheza, labda hauimbagi tu, hata hauimbagi, upo kwenye step kule, step zote hata huzijui vizuri, hata unaweza wakaenda hivi, wewe uko hivi, lakini kuna mtu tu akakuona akasema yule jamaa ana bidii sana, yaani nimependa ile bidii yake, yaani anachanganya lakini bado haachi. Mungu akamgusa yule mtu kupitia tu, kwa sababu wewe unamtumikia mtu tu anakwambia hivi, mtumishi samahani, hivi una sare? Ah, mtumishi na sare moja tu. Mtumishi sare ngapi? Sare kama 9 hivi. Ona moja, na huu ni mwezi wa 8 ndio unaishia. Kwa hiyo unafanya kazi gani mtumishi? Ah, mimi kazi yangu mtumishi, naomba tu nisikwambie maana ni fedhea. Basi sawa. Una fundi anayekushoneaga? Ah, mtumishi, mimi fundi hata nampataga wapi sasa? Basi uzeuzea si kuna fundi gani mzuri aweze kukushonea nguo na kulipia vitambaa sare zako zote. Huna hamfahamiani vizuri, lakini kakuona na akaguswa. Lakini jiulize, mara ngapi watu wanaguswa kwa ajili yako? Ndipo utajua wewe ni mwana au ni mtoto. Ukifika kwenye hatua ya uwana, watu wataguswa kwa ajili yako. Yaani huhitaji kumwomba mtu, kwa sababu ukishakuwa mwana manake unamwakisi baba yako. Na kama unamwakisi baba yako, manake yoyote aliyebarikiwa na baba yangu lazima ahakikishe mimi kama mwana niko sawa. Sio mpaka nimwambie, kwa sababu baba atamwambia mwanangu hajakaa sawa, peleka pale mchele. Mwanangu hajakaa sawa, Fanya kile, mwanangu hajakaa sawa, fanya kile, mwanangu hajakaa sawa, fanya kile. Lakini ukiona muda wote tu ni sina mchele, unajua bado ni nani? Kwa sababu mtoto haaminiki mpaka aombe ndo tujue hiki kitu kweli ni cha kwake. Na ukiomba lazima tu verify, lazima wahakiki hiki alichoomba ni sawa kweli. Ndio maana unakuta muda wote inachukua muda mrefu. Umeomba tokea mwaka jana mpaka leo bado hujapewa, bado wanafanya uhakiki, huyu anafaa kupewa. Lakini mwana hana shida nyingi. Kwa nini? Kwa sababu anaaminika. Mfano, yuko mtu hapa, sitakutajia jina, lakini yupo mtu ambaye Mungu amemtendea kwa sababu amekuwa mwaminifu. Tokea amekuwa mwaminifu, Mungu kamtendea mambo makubwa sana kwa muda mfupi, na umri wake haufanani. Maana msi mkaanza kumfuata, mkaanza kumuomba hela, maana ni mwanakwaya, maana nikiwaambia tu ni nani, watu wanakuta hawa hapa. Sasa jamani, ndugu yangu wewe, mbona nimeshaambiwa pale mbele na mtumishi, saidia kaka yako, saidia dada yako. Lakini kwa umri wake na jinsi alivyo, asingepaswa kuwa na hivyo vitu sasa hivi. Yaani umri wake na jinsi alivyo hakupaswa kuwa na hivyo vitu sasa hivi. Lakini kwa sababu anamtumikia Mungu tena kwa furaha. Alipoachaga kuwa na mdomo mmoja, alipoachaga kuwaga na mashindano, alipoacha kuwa na mahasira, huyo mhusika akaanza kumtumikia Mungu kwa furaha. Yaani lote na liwe. Yaani anatumikia Mungu lote na liwe tu fresh. Alipoanza kukaa vizuri, nika namwambiaga tu, unaenda sehemu kuna kitu kinakuja, hata mwenye haamini imekwaje kuwaje. Mungu kamuonekania, mambo yamekuwa. Siwaambii mpaka siku mwenyewe atakuja mwenyewe ndo nitawaambia ndo yule kule, namwambia ndo yule kule. Kisa hivi siwaambii mpaka mwenyewe muda wake ufike. Lakini Mungu akafanya mambo ya papa, hata mimi nasema hivi ni mimi kweli. Lakini Mungu kamheshimisha sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu ukuhani unapeleka kwenye nini? Kwenye uwana. Haya mambo yote matamu ambayo nakupa hapa si ya kumiliki na nini, yanaanzia wapi? Kwenye nini? Kwenye ukuhani. Unamtumikiaje Mungu? Kuna watu wanaambia pastor, inakuwaje kwaje sasa na mimi nitafanikiwaje? Mfano kama nyinyi waimbaji, nitafanikiwaje? Mtumishi, usije hapa mbele kwa sababu mimi nipo. Wewe njoo, nipo sipo, mtumikie Mungu kama una akili nzuri. Ah, pastor yupo. No, no. My friend, hautapata kitu. Yaani unahudumu kwa sababu mchungaji yupo. Mtumishi, yani itakula kwako. Pastor kiwepo, unakuja kanisani, hauji. Ukisikia pastor amekuja, mapema kabisa umewahi viti vya mbele, niko hapa. Utachelewa sana. Lakini ukiwahi, pastor yupo, pastor hayupo, vyovyote wewe ni wewe na Mungu. Utashangaa kuna watu atawainua huko. Yaani na wanaosaidiaga watu unafikiri utawajua? Hawafananiagi. Sasa mtu amekuja tu anakusaidia vitu. Kwa nini? Kwa sababu ya ukuhani. Ni maana yake nini? Lile pendo lako kwa Mungu. Usije kwa Mungu ili ufanikiwe. Usije kwa Mungu ili upone. Usije kwa Mungu ili ulindwe. Njoo kwa Mungu kwa sababu yeye alikupenda kabla. Rejesha ile pendo lako kwake. Mwambie Bwana Yesu, kwa upendo na mimi nakupenda.
Sasa tunaona hapa kuna mbingu. Hii ni mbingu. Hii ni nchi, si ndio? Ambao hapa ni ufalme, si ndio? Lakini hapa kuna ukuhani, si ndio? Maana yake wewe mtu yuko hapa ambao ni mimi na wewe, si ndio? Huku hapa ni nini? Pendo lako, si ndio? Maana alikupenda kabla mtumishi. Likishakuja huku, huyu anaona kupitia ile pendo ambalo unalo kwake kwamba hapa tufanye tuna mtoto alafu kuna mwana. Sawa? Kwa ninapokuwa na pendo langu kwake kupitia ukuhani, maana hapa siangalii mtu, ni mimi na yeye. Inakuja inapimwa hapa kwenye vitu vyangu. Maana hapa ndo maana anasema ametubariki na baraka zote ambazo na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ziko wapi? Mbinguni, si ndio? Anaangalia huyu anayeniabudu sasa hivi amekuja kwangu kwa sababu hana pango, sawa eh? Au ni kweli ananipenda. Mwingine unakuta anawahi kanisani kwa sababu anadaiwa kodi. Ana Bwana Yesu, najua wewe ndio Alfa na Omega. Sawa. Akipata kodi akishaipata tu kabadilika. Anakuja wakati tunakaribia kushiriki neema ndo anaingia, jamani nimechelewa. Jamani, oh Bwana Yesu na mimi nikumbuke. Wakati kodi hana, anafunga duka haraka sana maana wadeni wanakuja. Anawahi ibadani, Bwana Yesu nikumbuke, aibu, oh, aibu hii, aibu. Wakati mambo yako mazuri, nitaenda. Mtumishi, ibada ni saa 10. Naelewa. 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 Najua. Najua. Tangulieni. Tangulieni. Najua nyinyi bado hamja. Unajua mtumishi, hujaelewa. Mungu akikuinua utaelewa. Kuna kaugumu hapa, lakini niombee. Manake sasa hapo ni cha kwako, sawa eh? Kama mwana, kama mtoto ulipewa tu ka kibiashara tu cha kawaida au gari tu. Gari gani tufanye? Umepata? Ehe, kuna ST, kuna Ractis, kuna nini nyingine? Gari ndogo ndogo hizi. ST tayari. Una ka ST kako hapa, una ka Vitz kako, una ka Passo, kuna majina mengi. Kuna Karaumu, unaijua hiyo gari yenyewe? Ehe, na nyingine ipi? Kaspasio. Haya yote. Lakini kumbe Mungu yeye alitamani uwe na gari gani unajua? Twende kazi. Kuna vyuma viko mbali, G-Wagon fresh. Mtumishi, hata mimi sikuwaza huko fresh. G-Wagon. Mnajua ile G-Wagon ni nini? Kuna magari fulani hivi yamechangamka. Gari gani nyingine? Dada, uko magari yote japo hii na Kichina hii. Chetu gari zuri sana, eh? Harrier. Hebu kaa kimya wewe. Harrier. Hata mimi nakugomea. Hata mimi soma natamani kukaa hapo. Hapana, Harrier sasa jamani ndio ya kusema Harrier.
Hamna bwana. Harrier ipo katikati hapa. Huku naongelea vitu ambavyo ni vikubwa. Harrier iko hapa katikati. Harrier ndio kusema kama Bwana amekuonekania. Range. Chevy, haya. Chevrolet, Land Cruiser. Ipi nyingine? Rolls Royce una haya, ara ara, Wengine wanasema masemi trailer. Sasa sijui atakuja kuipaki hapa, lakini anyway sawa. Na sasa maisha ni nini? Yaani unakuta Mungu alichokuandalia huku kwenye hii package. Maana yake hii package yote ambayo unaona hapa ipo kwenye nini? Hii package yote mfano iko wapi? Alafu utu tu package utu uko wapi? Kwa sababu ya in out, unakuja hauji, unafanya haufanyi, toa sadaka, toa zaka. Kuna fungu la 10 na kuna ile 5%. Sasa hivi natoa fungu la 10, inayofuata nitatoa na sadaka. Tayari unajiweka wapi? Maana mwana anatii, hashurutishwi, anafanya kwa pendo kwa sababu anampenda. Kwa maana yake, maana hapa si kuna mambo ya utii mtumishi, jamani, kuna uaminifu, sawa? Kuna kujitoa hapa, ndio kuko huko. Maana yake ni nini? Unapoingia kwenye kumwabudu, unapomwadhimisha, unapompenda, haya yote yanakuja yanapimwa hapa mbinguni. Wanaangalia hiki alichokileta mbele zetu anafaa kupewa nini, na hii package ipo wapi? Hii package ipo kwa mtoto. Mpende kama mtoto. Mtumishi, nimefunga sana, naomba sana. Swali letu kwako, ulifunga ili iwe nini? Uliomba ukakesha ili iwe nini? Maana itapimwa. Unakuta mtu ambaye anayefunga hapa na kuomba, si ndio? Sio mtii, sio mwaminifu, na hata hajitoi, lakini kwa sababu amefunga na kuomba eti anataka kupata majumba, magari, mabiashara mazuri nini. Utapewa kwa kiwango. Mpaka kwanza naelewana na mtu vizuri kwanza. Biblia inasema hivi, si kwamba hatujui kuomba, tunajua kuomba, lakini tunaomba vibaya. Mungu anaangalia motive yako kupitia nini? Anaangalia lile kusudi lako la ndani. Mara nyingi watu waliobarikiwa sana hawakuwa na mpango sana wa kubarikiwa. Lengo lao lilikuwa ni wao na Mungu. Mfano Obed-Edom. Mnamfahamu? Okay, Obed-Edom ni mtu ambaye alisusiwa sanduku la Bwana baada la sanduku kumuua mtu anaitwa Uzia. Daudi akasema, Daudi alikuwa ni jamaa fulani wa ajabu sana. Akasema kuliko likaue watu wangu kule, akampa Uzia, Obed-Edom. Obed-Edom akakaa na sanduku siku 90. Maana yake ni miezi mitatu. Sawa? Miezi hakuwa na Lakini Biblia inatuambia Mungu akambariki. Ameshika sanduku tu, alikuwa kama kuhani. Japokuwa yeye hakuwa kuhani. Yeye alikuwa ni gatekeeper wa kuingia kwenye lango, yani kuingia kwenye the tabernacle, yani sehemu ya kuabudia ambapo kuna zile tatu. Si mnanielewa? Yani alikuwa kama vile mlinzi wa ule mlango pale kuingia kanisani tufanye. Alafu ndo akasusa, maana siana, yani hata akifa haiumi. Ndio maana Daudi akampa. Yani kifo chake hakina maana. Mungu akasema sasa sikilizia. Akalichukua sanduku kwa unyenyekevu na kwa upendo na kuogofya. Yani sawa eh? Ndani ya miezi mitatu mtu ambaye alikuwa hafahamiki, atambuliki, maisha yake hata alikuwa hayata thamani mbele ya mfalme. Hana thamani kwamba mpeni akifa hamna hasara yani. Ndio maana yake. Siku 90 Mungu akambariki kwa kulifanyia kazi nini? Sanduku. Maana sanduku lilikuwa lina connect na watu kupitia nini? Ukuhani. Maana ukuhani hapa kuna ibada. Kupitia hichi Mungu akambariki. Maana ni nini? Ni sawa, vitu ni muhimu, lakini kibebeo cha kupata hivi vitu. Nikupe mfano mwepesi. Nani ana watoto nyumbani kwake? Una watoto wangapi mfano? Nani nimtumie kama mfano? Unatoa ngapi? Watatu. Mtoto ambaye anayekuombaga kila siku hela, mama naomba hela, mama naomba hela, mama naomba hela, mama naomba hela, wewe ndo mama yangu, niomba hela. Alafu na mwingine yeye hakuombi hela. Yeye anakisha asubuhi umeamka au kabla hata hujalala, ama mama kesho unatoka? Unavaa nguo gani mama kesho? Hizi hapa. Amepasi. Hujakaa sawa, mtoto unaamka ameshadiki nyumba, ameshaandaa chai. Kumbuka anafanyaje? Anakutumikia wewe, hajakuomba kitu. Alafu kuna mwingine, mama ni kavivu tu, lakini kenyewe kanajua kupiga mdomo wa kuomba hela. Mama nguo imeweza kunyuruka, mama viatu, ona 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 viatu mama, mama mama jamani, mama ona jamani. Mwingine wala yeye ana kazi ya kukufurahisha. Swali, wote wanatakiwa kupata nguo za shule, yupi utakayeanza naye? Sasa hii ndivyo ilivyo. Unakuta kuna watu wanakujaga kwa mara ya kwanza kanisani wanafanikiwa kuliko wale ambao ni wazoefu. Kwa nini? Wale wa mwanzo wanakuwaga na vierere na Mungu. Akifika tu viti havijapangwa tayari anafuta. Nini chooni kuchafu, ameleta sabuni. Kuna kazi ya Bwana hapa, mtumishi, sina hela nyingi sana na kama 30,000 tu naweza nikachangia. Wewe ambaye una mamilioni mpaka ubembelezwe. Mtumishi, kuna kazi hapa vipi? Mtumishi, najenga. Lakini kwenye maombi, Bwana Yesu nikumbuke. Ambaye wewe hebu mtoni hapo. Hebu msogezeni huko. Wewe njoo, ambaye nini ambacho nataka? Anapewa. Kwa nini? Ndio maana hekima inasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Alafu anasemaje tena? Sema kwa nguvu mtumishi. Alafu bado inafuata pale utajiri. Alafu kuna kitu hapo anamalizia, ule unaodumu.
Unataka kubarikiwa na Mungu? Maparachichi yako yawe na soko, mpunga wako uwe na soko, maharage yako yawe na soko, mifugo yako hiyo izaliane vizuri kabisa, upate kuku zako mayai ya kutosha. Your service, utumishi wako kwa Mungu bila kushurutishwa wala kubembelezwa. Hichi ndio kitakachotofautisha huu mkoa wa Mbeya na mikoa mingine. Kwa sababu tuna ni bora sana. Wote tumepewa haki sawa. Kielele chako kwa Mungu ndicho kitakachokupeleka mbali. Nani ameelewa mpaka hapa kwanza? Najua tuko wengi hapa tunapenda magari mazuri, kazi nzuri. Yaani usije ibadani na gubu. Ni kweli watu wamekuumiza, wewe samehe. Yaani umekuja mamako mwenyewe ndo kakukera, babako mwenyewe ndo kakukera, mume wako mwenyewe naye ni shughuli. Mke shughuli. Mdomo. Baba ungekuwa wewe, mwanaume ungekuwa ni wewe, peleka ujinga huko. Uliosoma nao wote wamefanikiwa, wewe sasa. Mdomo kila siku naona koromaga tu wewe mwanaume. Unasakamwa pale. Ni sawa. Hiyo hata isikuumize kichwa. Zidi kumlingana huyu. Maana nakumbuka baba ametoa sana ushuhuda, amesema sisi, mimi hapa wakati nazaliwa, anasema na ndo nakuwa hapo, nilikuwa navuta tu picha. Anasema walikuwa wanagombana na mama swala gani? Kidumu cha maziwa. Mama, kidumu cha maziwa kiko wapi nikachukue maziwa ya mtoto wangu? Kapake si Phoenix au Avon hapo nje. Mama amechelewa, anapata kidumu. Anapandia hapo, anaenda kufuata maziwa. Mama ananiambia wakati huo sufuria walionayo ilikuwa imetoboka. Kwa ili aweze kupika ugali lazima atangulize kwanza kaunga ili inase, izibe kwanza tobo, alafu ndo aanze kupika. Kuna watu hapa haya maisha wamepitia, wanayafahamu. Hasa pia kwa sababu haya maisha ndo ambayo ameanza. Baba anasema alikuwa na kastuli kamoja tu, kastuli. Mgeni akija anaweka, mgeni anakaa kwenye stuli, yeye anakaa chini. Mimi nasoma primary hapo si nini. Nimeanzia Kayumba. Japokuwa wengi hawawezi kuelewa hilo. Nimeanzia Kayumba na mabegi ya sport. Yale ya kamba yale. Alafu mkitoka saa nne ile si nini mnapata kwanza ile saa moja moja ile saa ngapi mnapata uji. Tulikuwa tunakaga chini chini hivi kwenye sakafu. Maisha haya anzia chini. Wengine wanaweza kusema huyu akishua sawa, hii ni neema tu. Tumeanzia hapo, alafu saa nne ile miogo na kachumbari. Nadhani mnafahamu haya maisha. Lakini kwa sababu baba alisema yeye ndo wa mwisho kwao, na maisha yake yalikuwa mazuri sana kipindi hicho. Lakini hakuomba haya, yeye alimlingana Mungu kwenye hili. Alipomlingana Mungu kwenye hili, alivyopata haya, hakuruhusu haya yaharibu mfumo wake wa hii. Kwa sababu wengi wameanza hapa, walivyopata hiki, huu mfumo ukabadilika. Maana yake ni nini? Lazima tujifunze kulinda mfumo uliotupa. Kwa sababu kama mfumo huu ndio uliotupa, baki hapa. Hii ni outlet, hii ni input.
Hii ndio inayoingiza, hii ndio inayotoa. Usizame na inayotoa ukasahau inayoingiza. Kwa kadiri Mungu anavyokunyanyua, zidi kushuka, kwa sababu anainua na kuwaketisha. Alafu anasema anawapinga wajikwezao. Manake hata kama utakuja na suti yako, umepaki gari yako pale nzuri, ikifika muda wa kumwomba Mungu, usiangalie mavazi yako. Usiangalie kama nimepaki range yangu hapo, nimepaki sijui gari gani hapo, au mimi ni CEO wa kampuni gani. Ikifika muda wako wewe na Mungu, pana vumbi hakuna vumbi, unashuka. Na Bwana Yesu, wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo uhai wangu, wewe ndo maisha yangu. Hiki ndio ambacho kitatufanya sisi tuendelee kukua bila ukomo, kwa sababu hii njia ni njia sio tu ya kupata, ni njia pia ya ulinzi. Maana kwa kadiri anavyokuona huku juu kupitia mfumo huu wa ukuhani, ndipo anaporuhusu ulinzi kwako. Kwa nini? Kwa sababu anatamani kuwa na mahusiano na wewe. Kwa hata ruhusu chochote ambacho kitakacho haribu mahusiano yake na wewe yaingie. Mfano ni ugonjwa, hutakuwa na nguvu ya kumuomba, hata ruhusu magonjwa. Ni hasara, anajua ukiwa na hasara utakuwa na stress, hata ruhusu hasara. Anajua ni mume wako ukigombana naye utakuwa huna amani pale nyumbani, hata ya kuomba, anaruhusu amani pale. Kwa atapigana vita ya kwako, wewe hutapigana nayo. Kwa nini? Kwa sababu wewe afya atakupa vya kwake. Unavyomlingana yeye, anakupa vya kwake. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sulemani kapata utajiri wote alionao ni kwa sababu ya ibada aliyokuwa nayo kati yake na Mungu. Narudia tena, usije mbele zake ili upate vitu. Tayari ushakosea mpaka hapo. Unalia mbele za Mungu, unamuomba ili upate gari, tayari ushakosea. Hatamani umfuate kwa sababu ya vitu, anatamani umfuate kwa sababu ya jinsi alivyo, kwamba ni baba yako, ni Mungu kwako. Haya mengine anakupa, maana ni wajibu wa baba kumpa mwana. Nani amenielewa? Hii ni day one. Nataka tumwambie tu Bwana Yesu, mimi naamua kukupenda wewe. Siko tayari kupenda unavyovitoa, japokuwa ni vizuri, lakini naamua kukupenda wewe hivyo ulivyo, sio unavyovitoa. Unajua mtu ukimpenda kwa sababu ya anachokitoa atakuchoka na hata hasikii raha. Yaani wewe uko hapa alafu mtoto wako nadhani mtakuwa mnafahamu baadhi ya watu, baadhi hata ya ndugu, simu yake ukiona tu unajua huyu ana shida. Wangapi wana ndugu wa namna hiyo? Yaani simu yake tu ukiona tu simu unajua huyu, hii simu ngoja uone. Ukipokea tu usikia, mkuu, mheshimiwa. Hakuna, sijaona mtu ambaye Mungu kambariki kama unajua tu hii tayari hapa bado sijapigwa hapa. Ana shida. Lakini anapiga tu akiwa na shida. Mwingine muda wowote tu, samani, unaendeleaje, salama? Hey, ulikuwa unataka nini? Tunakusalimia, Mungu akutunze na nini. Akiwa na shida, yupi utakaanza naye? Yule anayesalimia. Vivyo hivyo Mungu anahusika sana na wale watu ambao wana mahusiano naye. Maana Mungu mbinguni huku kupitia ukuhani, sawa, kuna mambo yafuatayo. Yaani mbingu inahusika na mambo yafuatayo: ona,
Heshima,
na mahusiano.
Alafu pendo. Heshima, mahusiano, pendo. Kwa hiyo pendo lako litakupa, hamna shida. Lakini lazima aangalie pia ili pendo ambalo umekuja nalo ni la kinafiki au unataka mahusiano na mimi, sio vitu, ni mimi unanitaka. Namba tatu, anaangalia una adabu na heshima. Mwingine akipata kidogo tu lugha inabadilika, mtembeo unabadilika, alivyokuwa anasalimia watu hasalimii tena, kwa sababu tu kapata gari mpya. Hivi vitu ndio vinaangalia. Nani amenielewa mpaka hapo kwanza? Leo ni kianzio. Nataka kwa muda mfupi tu mwombe Bwana Yesu. So umeelewa mpaka hapo kwanza? Tumia tu muda huu, funga tu daftari lako. Mwombe tu Bwana Yesu, mimi Joshua nimeamua kukupenda. Nimejua yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule wa nje. Lakini huyu mtu wa ndani ana viwango kama mtoto na kama mwana. Na mimi nataka kuwa kama mwana, lakini mwana kufika hapo ni lazima nikupende wewe na sio vitu. Niridhie kukupenda. Moyo wangu upo tayari kukupenda. Sema naye sasa hivi. Kuna wengine watasikia kuna nguvu itawashukia ya pendo. Yaani kuna namna. Maana ukimrudi yuko tayari kukupokea kama mwana mpotevu. Ili yule ambaye yuko ndani kweli awe mkubwa kuliko yule wa nje. Kutoka mbali, karibisha Mwambie narudi, narudi, narudi. Mimi Joshua narudi. Narudi. Ninarudi. Ninarudi. Umekaa na nguruwe kwa muda mrefu. Umekaa nje yake kwa muda mrefu. Umepambana kwa muda mrefu. Umeshindwa kwa muda mrefu. Mwambie narudi. Narudi mimi mwana, narudi. Nimechoka ya maisha ya ukata, maisha ya kuonewa, maisha ya kushindwa, maisha ya magonjwa na maradhi, maisha ya kukataliwa, maisha ya ukata, ya kuanza na kushuka, unapanda unashuka. Mwambie ninaamua kurudi. Hey, narudi. Mwambie narudi, narudi. Sirudi kwako kwa cheo nilicho nacho, wala kwa mali nilizo nazo, wala kwa connection nilizo nazo, wala kwa namna ulivyonitendea. Narudi kama mwana. Narudi kama mwana. Niridhie mimi siku ya leo. Narudi, narudi kutoka mbali. Ule uvivu wa kuamka hata morning glory, wa kuomba usiku, Visingizio vingi vya kutokuomba, kuchelewa ibada, kutokutoa sawasawa zaka, sadaka zako, yote hayo, kutokupenda uumbaji wake, kuwa msengenyaji, kuwa mtu wa malipizi, haya sio ya kwake. Mwambie mimi naamua kurudi. Naamua kurudi ni kuakisi wewe. Naamua kurudi. Narudi, narudi. Yeah, mwambie mimi naamua kurudi. Nimejijua nilikuwa hapa nimechemka. Maana unafahamu wapi umechemka wewe, unafahamu. Kuna watu wanaweza wakajua kwamba uko sawa, lakini wewe unajua kabisa hapa siko sawa, hapa siko sawa, hapa siko sawa, hapa siko sawa. Wanadamu wanaweza wasifahamu, lakini Mungu anafahamu. Sasa wewe mwambie, mimi nakutamani wewe, nakutaka wewe, ni wewe ndio ninayekutaka. Sasa haya mengine yananizuia mimi, yananizuia, yananichelewesha, yananichelewesha. Nimeamua kurudi kwenye pendo lako, nimeamua kurudi kwenye pendo lako, nimeamua kurudi kwenye pendo lako, nimeamua kurudi kwenye pendo lako. Nimekuwa nikikuahidi vitu vingi lakini sifanyi. Mimi nisamee, ni rehemu, ni rehemu. Ibilisi amekuwa na uwezo wa kunihukumu mbele zako kwa sababu nimesema sana lakini sijatimiza. Fungu la 10 nimekuwa sitoi sawa sawa, sadaka sitoi sawa sawa, siombi sawa sawa, na kuna muda naomba kwa hila. Nisamee, ni rehemu. Wewe Mungu wa rehema, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Kwa sababu haya mambo yameruhusu magonjwa kuingia kwenye maisha yangu, imeruhusu kushindwa kuingia kwenye maisha yangu, imeruhusu ukata kuingia kwenye maisha yangu, imeruhusu fedha kutokukaa na mimi, imesababisha malumbano kwenye maisha yangu, imesababisha utengano kwenye maisha yangu. Nimekuwa sifanyi sawa sawa, ni rehemu. Pendo lako, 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 pendo lako. Yeah. Najua unanipenda, ndio maana leo nimesikia hili neno. Najua unanipenda, ndio maana nimesikia leo, nimesikia. Na leo nimesikia, naamua kufanyia kazi. Naamua kufanyia kazi. Maana najua una mpango na mimi. Najua una mpango na mimi. Najua una mpango na mimi. Hutaki nipotee. Hutaki niishie huko. Una mpango wa kunibariki. Una mpango wa kuniinua, una mpango wa kuniuisha. Na mimi nimeamua kukupenda wewe. Iwe karibu na.
Naye hakuna kinachoshindikana. Tukiwa naye hakuna kinachoshindikana. Sio ndoa, sio mahusiano, sio biashara, sio kazi, sio afya, sio watoto, sio wazazi. Yes. Yes.
Yes. Mwambie nimekuja kwako, nimekuja kwako. Nitengeneze, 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 nitengeneze. Unifanye upendavyo, ewe Baba. Mwambie nitengeneze, tengeneza hii akili yangu, huu moyo wangu. Nguvu yake sasa hivi inawashukia wale ambao wako tayari. Inashukia wale ambao wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari. Walio tayari. Walio tayari. Inashuka nguvu ya Mungu sahihi. Roho Mtakatifu anawashukia watu. Anatokota ndani yao sahihi. Fanye kile ambacho madamu umemwambia unampenda, sahihi ameamua kushuka akutengeneze. Sehemu ambayo ilikuwa inakuzuia yale mahusiano yako na yeye, anahusika nayo sahihi. Anahusika nayo sahihi. Maana sahihi umejiweka kama dhabihu mbele zake. Kama dhabihu najitoa kwako, ewe Baba, unifanye upendavyo. Anabadilisha watu. Pendo lake linaachiliwa. Pendo lake linaachiliwa. Ule wivu wa Mungu, pendo lake, wivu wake, pendo lake, wivu wake, pendo lake. Wivu wake na pendo lake, wivu wake na pendo lake. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, saa hii ninaachilia lile pendo lako, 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 kwa wababa na kwa wamama, kwa vijana wa kike na wa kiume. Lile pendo lako saa hii naliachilia kwako, ninaachilia kwao, ninaliachilia kwao, ninaliachilia kwao. Ile kiu ya kukupenda wewe, ile kiu ya kukupenda wewe, ya kukutumikia wewe, saa hii inaachiliwa kwako. Inatokota, wengine inapita kama moto, wengine inapita kama moto saa hii. Yes, kama moto kwenye mifupa inapita saa hii, inapita saa hii, ikikufanya uwe kama yeye. Ule uzito uliokuwepo, ule ugumu uliokuwepo, lile pendo lake, lile pendo lake linaanza kupita. Lipokee, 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 lipokee. Yes, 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 yes. Linapita, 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 linapita. Wewe fungua tu moyo wako, fungua moyo wako, mwambie niko tayari. Niko tayari kulipokea, niko tayari kulipokea. Pokea, ameliachia. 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 Ameliachia, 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 ameliachia. Ameliachia. Pendo lake likiwepo, hakuna utakachoshindwa. Yes. Pendo lake linaendelea, linaendelea. Linaendelea, linaendelea. Linapita, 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 linapita.
Ni wewe na yeye sahihi, ni wewe na yeye, ni wewe na yeye sahihi. Yuko hapa, yuko hapa, ni wewe na yeye, ni wewe na yeye, ni wewe na yeye sahihi, ni wewe na yeye sahihi. Usione haya kulia mbele zake kumwambia nimefika. Yes, yes. Increase your glory, increase your glory, increase your glory, increase your glory. Increase your glory, increase your glory, increase your glory. Increase your glory. Intensify your glory. Intensify your glory. Intensify your glory. Zekrateka de bariasele. Intensify your glory. Intensify your glory. Intensify your glory. Anaongeza uwepo wake, anaongeza utukufu wake, anaongeza utukufu wake kwako, anauongeza, anauongeza, akihusika na kila kinachokuzuia, na kila kinachokuzuia, na kila kinachokuzuia, na kila kinachokuzuia, na kila kinachokuzuia. Sio madhabahu ya kwenu itakayozuia pendo lake kwako. Anaweka akili yako sawa. Hiyo akili yako anaiweka sawa. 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 Moyo wako anauweka sawa. Kila aina ya maumivu anayaondoa, anayaondoa, anayaondoa. Malaika wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako hapa. Na Roho wake Mtakatifu yuko mahali hapa kukuhudumia. Anahudumia watu wake sahihi. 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 Wengine ni kama moto, ni kama moto sasa hivi umeanza kupita. Ni kama moto umeanza kupita sahihi. Ni utukufu wake, ni utukufu wake. Anahusika na kila udhaifu, kila ugonjwa, kila udhaifu, kila ugonjwa, maswali.
Asante Roho Mtakatifu. Kwa sababu wewe unaenda kudhihirisha yule aliye ndani yetu ni hakika ni mkuu kuliko yule wa nje. Inatosha kuwa katika kushindwa, katika ukata. Asante kwa siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu. Najua ni mwanzo wa yale mengi unaenda kuyafanya katika kudhihirisha wewe ambaye uko ndani yetu ni mkuu. Asante Bwana Yesu. Asante Baba. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa siku ya kwanza hii ulioturidhia. Mioyo yetu imejaa na shukurani kwa jinsi unavyotutendea. Asante. Tunawekea muhuri yote tuliyoyapokea na kuyaelewa, kuyaomba, kuyanena na kuyakiri na kuyasema mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina lako Yesu Kristo, katika uaminifu, katika imani na katika kweli. Na tuseme amen. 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 Shika sadaka yako sahihi. Hata kama hauna sadaka, simama tu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuniridhia. Ninakushukuru kwa siku hii ya kwanza. Ridhia sadaka yetu siku ya leo kama Efatha Mbeya. Kama Efatha Mbeya, ridhia sadaka zetu. Asante kwa sababu imekuwa. Amen. Karibu kwa kutoa. Mwambie tu Mungu asante sahihi. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Mwambie asante, asante kwa siku ya leo. Mwambie asante. Asante kwa siku ya leo, asante kwa fadhili zako, asante kwa uwepo wako, asante kwa malaika zako, asante kwa kuponya, asante kwa kuinua, asante kwa kurejesha, asante kwa kuuisha. Asante Bwana Yesu. Tushikane mikono.
Asante Bwana Yesu kwa hiki ambacho kimefanyika siku ya leo. Watumishi wako wanapoenda nyumbani, ambao kawatangulia wakafika salama, wakakute amani wanakoenda. Furaha yako na pendo lako likawe pamoja nao na likawatangulie, liwatangulie. Pendo lako, furaha yako, amani yako ikawatangulie, na hiki walichokipokea kikadumu kwenye maisha yao. Asante kwa sababu imekuwa. Tushiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amani ya Bwana pamoja nasi, furaha ya Bwana pamoja nasi, na pendo la Baba li pamoja nasi. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Tukae kidogo. Haleluya. Nani amepokea siku ya leo? Amen. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kufika. Bwana Yesu awabariki sana. Kesho ni siku ya pili, usichelewe. Amen. Fika mapema, anza kumlingana Bwana. Maana